Yaani tunakwambia mkulima ya kwamba good morning, good morning, good morning, good morning. Yaani kumepambazuka bwana, kumekucha, kumepambazuka katika shamba la kwako, na unajiuliza ya kwamba leo fomu ni gani? Sisi tunakwambia kwamba jamani, fomu ni Bio Pro FHB, mbolea ambayo hakika inakuhakikishia mazao mazuri, inakuhakikishia mazao mengi kwenye shamba la kwako. Unasema kwamba hii inakuwa namna gani? Yaani ni mbolea mfukoni, unatembea nayo bwana, piga hatua moja kwa moja, lakini mbolea ya kwako haibanduki mfukoni. Kwa hivyo njoo hapa tusemezane, tujadiliane, alafu wewe mwenyewe utajitambulisha kwamba hakika ni mbolea mfukoni. Kwa hivyo mkulima, usiwe na wasiwasi. Umeteseka miaka mingi, umeambiwa kwamba oh, sijui walikuwa wanapanda kwenye shamba, oh, sijui wameenda na mbolea karibu magunia mawili. Ah, hii sasa nayo nani ataenda nayo bwana? Hii ni mbolea ambayo kama ni ekari moja unanunua, unaenda unachanganya pale nyumbani wewe mwenyewe kila kitu kwenye mbolea mbegu ya kwako, alafu unapoingia kwenye shamba basi wanaipanda namna hiyo. Yani ni mbolea ambayo hakika ukiitazama, hata unapoangalia mkononi mwangu jamani, niko na mbolea ya kupanda ekari moja bwana. Yani hii inapanda ekari moja. Wewe mkulima unapotembea pale, angalia ekari moja nimeibeba kwenye mkono. Sasa wewe utaiweka wapi? Aidha kwenye mfuko wako wa shati ama kwenye koti lako, alafu ukifika pale nyumbani mambo inakuwa ni barabara. Haihitaji kubebwa na lori hii, haihitaji kubebwa na baiskeli ama pikipiki. Sasa hii inakuwezesha wewe mkulima yani kupata mazao mengi. Alafu unapoangalia mbolea hii iko rafiki sana na mchanga wa kwako, alafu kila wakati unapoipandia mbolea hii mazao yanakuwa ni double double bwana, yani mazao yanakuwa ni mengi sana. Ukiuliza bwana Wafula mwenyewe atakwambia kwamba jamani, ukijaribu iko hii mbolea bwana, yani unapoiangalia yenyewe kila kitu inakaa kirini kabisa. Sasa mazao yote yanakaa kirini, hakuna kitu ambayo itakuwa inabadilika. Yani hata wewe mwenyewe kabisa, hata jirani akikuangalia anasema bwana, ulipakako mafuta ya ng'ombe ama nini? Lakini hakuna, wewe ulipaka tu ndani mbolea ya Bio Pro FHB. Kwa hivyo ni mbolea ambayo jamani inakuhakikishia wewe kama mkulima ya kwamba mazao yako ni 100%. Ukiuliza Kiprop atakwambia hey, hey, ukijaribu kupanda na hii mbolea bwana, yani inakuletea kila kitu, inakuwa fresh kabisa. Yani hakuna kuweza kustressika. Shamba yako ukitembea ndani unaangalia kila kitu ni green, alafu unaangalia imewekea pale sita sita, yani imeweka kama magoli ya Arsenal bwana. Hey, hey, inachapa watu sita. Sasa hii nayo inaweka mahindi sita sita bwana. Sasa wewe shamba lako linakuwa ni shamba fresh, linakuwa ni shamba ambalo lina nawiri kwa sana. Kwa hivyo mkulima, usiwe na wasiwasi. Labda umejiuliza tunafanya namna gani? Tunaambia kwamba wewe slogan ni yako tu. Unasema kwamba natembea na mbolea wapi? Mfukoni bwana. Yaani wewe unatembea na nini? Na mbolea mfukoni. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Leo hii tuko hapa kwa sababu yako. Tumekuletea kila kitu hapa rahisi bwana. Yaani wanasema kwamba mambo ni nywee. Yaani vitu vimechenjanga bwana. Vitu vimechenjanga bwana. Round ile ingine tulikuwa tunaumia, lakini round hii vitu vimechenjanga bwana. Sasa wewe mkulima njoo hapa tuweze kusemezana. Yaani unapoangalia kabisa nimeshika mkononi mbolea ambayo inapanda shamba ekari moja kabisa. Hata wewe ukiona hii maneno bwana, mbona uteseke bwana? Unaangalia lori ati ibebe mbolea ipeleke kwa shamba, alafu unasikia oh, sijui majirani wako huwa hawakutaki, unasikia wameiba gunia sita wamemaliza. Sasa wewe unapandia shamba bwana na gunia ambazo hukununua, lakini hii ukinunua wewe mkulima hakuna atakaye kuibia bwana. Unafika pale nyumbani unafanya mixing wewe mwenyewe kwenye mbegu ya kwako, alafu baadaye unaiweka kwenye shamba wewe mwenyewe, hata kama wale majirani watakupandia, lakini hata wajaribu kuitoa ati oh, sijui wataosha watoe mbolea, watapata wapi bwana? Sasa raundi hii tumeweza wezi, raundi hii pia tumeweza kutusumbua. Sasa mbona uteseke mkulima? Njoo hapa tusemezane. Mbolea inakwenda kwa jina Bio Pro FHB, mbolea ambayo inahakikisha kwamba mazao ya kwako yanakuwa ni double double, yani vitu double double bwana, si yule jamaa wa Kiminini hey, hey. Lakini pia nasikia kwamba huwa anatumia hii mbolea alikuwa anasimama ubunge anaitwa double double, pia anatumia mbolea kama hii. Kwa hivyo mkulima, usiwe na wasiwasi, jawabu liko hapa. Mbolea ni Bio Pro FHB, mbolea ambayo inahakikisha kwamba